Crazy Rocket now available on PMBet.
Tumerejea tena ndani ya Sports Gear. Abdul Mkenge pamoja na Sistinho, semaji la walimalizeti Singida Black Stars Hussein Masanza ameapa kufa kuhakikisha kwamba hii Singida hii inakwenda kufuzu katika hatua ya group stage kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Hussein Masanza anasema kwamba tunaenda kwenye mechi ya marudiano, kauli mbiu ikiwa ni kitaeleweka tu. Mechi ya marudiano ambayo tutacheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi tarehe 25 saa 1 usiku ni kitaeleweka tu. Yaani hii kitaeleweka ni kama vile afe kipa afe beki. Yaani kama kufuzu tutafuzu tu. Nafasi ya Singida kufuzu ipoje?
Nafasi wanayo kubwa kwa sababu mechi ya kwanza wamecheza katika ardhi ya ugenini, wamepata sare ya 1-1. Tayari wana away goal. Wanachokihitaji wao, wanahitaji sare isiyokuwa na mabao.
Na mabao
Kwa hiyo ngoma ikienda bila bila wameenda, wakishinda 2-1 wameenda, lakini wakipata 1-1 itaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penati, wakifungwa 2-1
ya penalty
Wametoka Singida.
wametoka. Sio kwa sababu
2-2 Singida katoka.
2-2 Singida ametoka eh?
yani yes, 2-2, ndio maana nasema wanahitaji sare isiyokuwa na mabao. Kwa hiyo sare ya bila bila kwa sababu kule tayari wamefunga bao moja Burundi, wanakuwa na advantage ya away goal.
Okay. Bao la ugenini.
Kwa hiyo kwangu mimi Singida, kwa kuzungumza Masanza, wana asilimia 70 mpaka 80 za kuingia group stage. Lakini sasa tukisema baba kiujumla, huenda mwaka huu tukaenda kuandika historia ya timu zetu zote nne kuingia katika hatua ya makundi.
Ya makundi.
Yes.
Wachezaji kama Clatous Chota Chama, Khalid Aucho, Nixon Kibabage, lakini pia tukamweka na kocha Miguel Gamondi. Hawa watu wana msaada gani kwenye michuano mikubwa kama hii, mechi za kimashindano kama hizi za CAF?
Kibabage bwana, mtoe bwana hapo.
Sistinho,
Subiri kwanza, subiri sister. Kibabage mtoe hapo.
kwa nini unamtoa? Hem, tupe sababu ya kumtoa Kibabage.
Betha, unamzungumza Khalid Aucho, nahodha wa timu ya taifa ya Uganda.
Tunamzungumza Kibabage ambaye amekaa kwenye timu ambayo imefika hatua kubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Basi tutamtaja na Kaseke.
Ehe, tuendelee Sistinho.
Nafikiri wanaenda kuongeza uzoefu kwa sababu kati ya hao wote uliotaja nafikiri kama sio watatu wote ni CAF medalist. Chama ana medali mbili kama sio moja ya CAF final. Lakini Aucho anayo, Kibabage anayo. Nani mwingine umemtaja?
Kocha nimesema Miguel.
Kocha Miguel Gamondi ni kuweka under pressure kama hiyo. Hiyo sio pressure kwake. Yeye kashacheza na Mamelodi na hajafungwa. Sio, umeelewa? Nafikiri ni kitu bora zaidi kuelekea kwenye huo mchezo kwa sababu inaenda kuwapa zaidi, wanakuwa na ile experience. Tayari walisha experience hivyo vitu nyuma. Kwa hiyo hawana jipya wanaloenda kulifanya. Yaani hakuna kitu kipya kitakachoenda kuwafanya wao kuweka stressful. Hawana stress wanavyoenda kwenye hiyo mechi kwa sababu wanajua kuna mazingira walishaenda kwenye mechi kama hizo wakiwa tatu nyuma, wameshafungwa goli tatu, wakapindua meza. Hao waliwahi kuwepo Simba, si ndivyo? Lakini kuna wale walikuwepo Yanga wameshacheza na mechi mashabiki wote uwanja wa watu 40,000 unawazomea wao. Hiyo ni experience. Kwa hiyo Flambeau ni nani? Si ndivyo? Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho wanaenda kukiongeza ni cha kwanza kabisa ni uzoefu. Tayari wana experience ya hicho kitu wanachoenda kukifanya. Lakini kitu cha pili sasa ni merits, meritocracy, kwamba kulingana na uwezo wa wao wachezaji kiufundi uliotaja wanaenda kusaidia vipi Singida. Gamondi uliyemtaja yeye mbinu zake zinaweza kuisaidia vipi Singida, achana sasa na uzoefu. Nafikiri hivyo vitu vyote vipo proven. Gamondi akiwa Yanga tunajua uwezo wake. Sasa hivi Singida tayari kuna kitu ameshakiweka na tayari kinataji, ameshachukua Kagame Cup na unaona kabisa timu yake tayari na identity. Unaona kabisa wachezaji wake wana ile clear style ya kucheza. Unaona kabisa ubora wao uko wapi, udhaifu wao uko wapi. Udhaifu ni mdogo kuliko ubora. Nikizungumza udhaifu ni mdogo kuliko ubora, utazungumzia aina goli walilofungwa kule ugenini ni goli ambalo limetokana na individual error. Kosa la kipa, si ndivyo?
Okay. La kipa.
Lakini mengine yote kwao ni bora. Angalia namna ambavyo timu yake inaweza kucontrol mechi. Anagegwa na Aucho pale katikati. Hao wanaweza kuisaidia timu yao kwenye moment zote. Timu yao ikiwa na mpira, hao ndo ile roho ya possession. Yaani possession ya timu ndo inatokea hapo. Wanaweza kuchukua mpira kwa mabeki, wanaweza kukaa nao, kufanya timu itafute timing sahihi ya kwenda kutengeneza magoli, ipossess watakavyo wao, Gego na Aucho. Lakini Wana top creators, wana Clatous Chota Chama, wana Marouf Tchakei ambaye kwenye mchezo uliopita sidhani kama alikuwepo, si ndivyo? Then wana Lamine Jaji, wana Diomande, si ndivyo? Hao wote wanaweza kutengeneza nafasi kwa mtu kama Mwako akafunga. Elvis Rupia amesha prove ligi ya Kenya top scorer, ligi ya Tanzania misimu miwili kashafikisha double digits. Kwa hiyo nafikiri ni kitu bora sana kuelekea mechi dhidi ya Flambeau. Hata isingekuwa Flambeau, ingekuwa labda ni mechi dhidi ya timu ya daraja juu mara mbili zaidi ya Flambeau, wangeweza kufanya jambo. Kwa hiyo nafikiri hatua hii Singida hana tuseme hana msalia mtume. Yaani Singida akitoka kwenye hatua hii mimi nitamcheka. Yaani hicho ndio kitu ambacho nitakifanya. Nitamdhihaki kwamba unatolewa na Flambeau, bajeti yao ipoje, si ndivyo?
Okay.
Uwekezaji wao upoje na wakwenu, ulinganisha na wakwenu. Wakitolewa hatua ya makundi tunaweza tukadiscuss kwa sababu hawana experience hiyo Singida. Mimi Singida nawaona robo finali huko. Wakitolewa robo finali ukilinganisha na timu zilizopo kombe la shirikisho, labda ndio utasema hapa kweli ndio level yao ya mwisho. Lakini hatua hizi za awali na makundi na
Sawa Sistinho, tumekuelewa vizuri kabisa, lakini tukitazama kwa ufupi tu hapa UEFA Champions League iliyokuwa ikiendelea, matokeo mliyaona? Barcelona kacheza jana, Arsenal kacheza, Manchester City.
hivi ngoja kwanza kabla hajaendelea.
Mechi ya Manchester City imeshaje?
Yaani hao huwa wanajadili siku ambazo timu zao zinafanya vizuri, sio timu zao.
Manchester kashinda 2, Manchester City, lakini Barcelona kashinda goli 6-1.
Barcelona, PSG.
PSG ameshinda goli 7-2. Lakini Inter ameshinda goli 4-0.
Magoli yao nani nani amefunga?
Napoli kashinda, amepoteza, amefungwa goli 6.
Napoli kachukua chuma 6-2 kwa PSV.
Chuma 6. Ehe, Dortmund kachukua, ameshinda chuma 4.
Dhidi ya nani?
Ni yes.
Copenhagen.
Leverkusen kapoteza 2 kwa PSG. Kapoteza goli 7.
Kapoteza 2.
7. Yaani yeye kashinda, akafunga goli 2, kafungwa 7 na PSG.
Magoli ya PSG amefunga kina nani?
Sasa mpaka nirudi kwenye zile data zangu sasa, kwa sababu niliangalia mechi zote.
Magoli ya PSG kuna goli la Doué, kuna goli la mechi yote.
Basi hujaangalia wewe.
Hivi tunachambua.
Tunaangalia tu takwimu Mkenge.
Ehe, niambie mdogo wangu.
Sasa hizi timu kwenye michuano ya UEFA Champions League, kwenye haya matokeo ambayo tumeyaona, inatoa mwanga gani sasa?
Ndio. Maji na mafuta ni kwenda kujitenga.
Kwa sababu nimeangalia idadi ya magoli kwenye hizi timu ni nyingi kweli kweli. Ni kwamba wamekutana na timu dhaifu.
Ndo nakwambia vipi? Yaani matokeo hayo yanasadifu maji na mafuta kwenda kujitenga. PSG kampa mtu chuma 7. Nani Barcelona kampa mtu chuma 6. Na katika hiyo chuma 6 kuna mwamba mmoja kadumbukia mara 3 hapo. Bwa mdogo aitwa Lopez. Na goli moja la Olympiacos kafunga mtu mmoja tu Ayubu El Kaabi.
Lamine
Simba walitamani kumsajili Ayubu El Kaabi. Yes, ni Morocco jamaa. Kafunga tena kwa penalti, alifunga kwa kichwa ikaonekana kama vile jamaa ameshika.
aligusa na mkono.
Yes, kwa hiyo jamaa imeenda kwenye VAR kwa penalti na mguu wa kushoto, Szczesny kadondoka kushoto, mwamba kati ya mpira kulia. Man City kashinda goli 2-0.
Goli 2-0.
Kwa hiyo unaweza tukaona maji yanajitenga na mafuta. Kwa hiyo the way mashindano yanavyozidi kuendelea, unamuona nani mkubwa, nani mtoto. Yes.
Sistinho, kwa mtazamo wako hapa kuna Barcelona, Manchester City, PSG. Mtazamo wako ni upi kwenye hii michuano ya UEFA Champions League?
Mimi niliangalia mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa ya mapema, ilikuwa ya Barcelona na Olympiacos.
Barcelona.
Hiyo sitaichambua kwa sababu Mkenge kaichambua, lakini mechi nyingine niliangalia ni Atletico na Arsenal. Na kwenye kijio chetu pale uliona waandamizi walinitandika. Nilikuwa natafuta sababu kwa nini Arsenal inaweza kushinda kwa Atletico. Yaani huwezi kutafuta ubora wa Arsenal, unaanza kwanza na udhaifu wa Atletico. Nilikuwa nimefanya research. Ukiangalia kwenye misimu ya karibuni, El Cholo, Diego Simeone, amebadilika sana. Zamani alikuwa anasifika na ile style yake, falsafa yake inaitwa Cholismo. Ni style ndo kocha anasifika kwa kupaki basi vizuri, anamwachia mpinzani mpira, alafu anapenda kucheza na counter attack.
Ndio.
Lakini sasa hivi amebadilisha, anataka aendane na wakati na usasa. Anataka timu yake bila mpira ipress, imfuate mpinzani, lakini ikiwa na mpira ipossess kama timu za kina Guardiola hizi. Sasa hiyo kitu kwake imeadapt vibaya, na kama ukiangalia timu yake siku hizi inafungwa sana magoli mengi, sio kama zamani ikifungwa goli moja au margin ya goli moja.
Walikuwa solid sana.
Walikuwa solid sana. Lakini hata siku hizi counter attack zao sio zile za kipindi kile Diego Costa kaka force kitu mpaka imekuwa goli.
Au Griezmann.
Wamekuwa walaini sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo falsafa ndio inamwathiri, na Hata ushindani wake hata kwenye ligi ya ndani dhidi ya Madrid, dhidi ya Barcelona umeshuka sana. Licha ya kwamba ametoka kumpiga Madrid 5, lakini ukiangalia tali ya matokeo anaweza kumpiga Madrid 5 lakini akafungwa na Osasuna au akafungwa na timu nyingine Espanyol kama mfano ligi siku inaanza.
Madrid.
Kwa hiyo nafikiri El Cholo kuna kitu ameonyesha kwamba kweli tunataka makocha wawe flexible, lakini flexibility yeye inamkataa. Kwa hiyo yeye bora abaki na ile falsafa yake ya ugumu.
Na mimi kwa kuongezea bwana Sisti, Wanda Metropolitano miongoni mwa viwanja vipya.
Ehe.
Zamani
Ano ndio uwanja mpya sasa hivi.
jina tu ndo lilibadilika.
Alo ni uwanja mpya.
Zamani silikuwa inaitwa Vincent Calderon.
Ehe, hebu tuambie unachotaka kutuambia Mkenge.
Nasema
Tuambie unachotaka kutuambia.
Sasa point yako.
ndo nasema Wanda Metropolitano ni uwanja, kwanza ni uwanja mkubwa kwa aina ya mpira anaopenda kucheza nani El Cholo. Ushaikuwa na Betha mtu amejificha kwenye kivuli, afu kivuli chenyewe ni mti wa mgomba. Dunia leo mimi nakwambia amechukua hizi nne kwa sababu analeta kitu ambacho kwake ni kitu kipya,
Sio utamaduni wake.
sio utamaduni wake. Lakini kingine hata kwa sababu kuna wakati misimu kama hii iliyopita naye alikuwa anatajwa kuondoka katika timu kwa sababu watu wamewekeza kwelikweli, lakini hatuwezi kuwekeza katika kiwanja, tuwekeze katika wachezaji, kwenye kila kitu. Tukija uwanjani performance ndio hii, lakini haiondoi kwamba amewahi kushinda baadhi ya mataji, lakini pia amecheza fainali mbili zote na Madrid, moja alifungwa akiwa Ureno na nyingine kafungwa akiwa Italia.
Lisbon.
Kwa hiyo unaweza ukaona, mimi nafikiri dunia ya leo kama hauwezi kucheza kwa kupasiana, yani kama wewe huwezi kubadilika, basi watakubadili wewe. Ninachoamini mimi, yule azungushi.
Sawa, kwa kumalizia sasa tukahitimishe kipindi chetu. Nitajie timu tatu ambazo unahisi zitatoa ubingwa. Unahisi amna amna hapa zinaweza zikausogelea ubingwa wa UEFA. Moja mmoja, tatu tatu.
Mimi Chelsea ya kwanza. Kila kuchekesha nini?
Wewe mtu anataka kuja kukupiga huko.
Hapana.
Twende.
Hiyo si mimi, nimeulizwa mimi.
Okay, Chelsea.
Nimeulizwa mimi.
Wana hii mshuti kipande chake peke yake hiki.
Mimi nimeulizwa
Twende.
Timu tatu ambazo unahisi zinaweza zikatoa taji la UEFA.
ya kwanza UEFA, Chelsea ya kwanza, ya pili Chelsea, ya tatu Chelsea.
Chelsea. Wewe huyo.
Si mmeniuliza mimi? Ndio nakujibu.
Yaani hizo ndo timu zako ambazo zinaweza zikachukua taji la UEFA.
Swali lako mimi swali lako liko very clear. Taja timu tatu ambazo unaziona zinaweza kwenda kushinda Champions League msimu huu.
Sio kushinda, yani kutoa taji.
Ndo kushinda huko. Ya kwanza Chelsea.
Kushinda hata Barcelona kashinda jana.
Sawa, ya kwanza Chelsea, ya pili Chelsea, ya tatu Chelsea.
Sistinho. Na wewe tuambie UEFA hiyo.
UEFA huwa hairudiwi. Kwa hiyo nitamtoa PSG kwanza kwenye list hata kuwepo. Madrid experience ina matter. Arsenal nafikiri kwenye hiyo list pia msimu nitamweka na Barcelona.
Na Barcelona.
Lakini hapo subiri hapo hapo.
Mimi
UEFA inarudiwa kaka.
Sasa anaweza kurudia Madrid so wengine.
Usema hivyo.
Back to back. Nani alirudia back to back?
Na ni Madrid peke yake.
Sasa si ndio huyo?
Mimi listi yangu mimi naweka Madrid wa kwanza. Madrid nitamweka na Inter pamoja na PSG.
PSG. Ndio timu zako tatu.
Ndo timu
Sema timu zake zimekaa kiandamizi. Huyu mwandamizi.
zangu ambazo hizi naona kabisa hizi hamna hamna, kuna moja itachukua ubingwa kwenye hizi tatu.
Unazia sawa.
Basi mimi nimemaliza, lakini tutakuhukumu Mkenge kwenye ila Chelsea.
Sawa. Hii sio kesi.
Bwana, hebu tuandikie maoni yako hapa kwenye hiki ambacho anakizungumza Abdul Mshindo Mkenge. Unakubaliana naye kwamba Chelsea inaweza kuchukua taji la UEFA Champions League ama ni vipi?
Yaani
Nikutakie asubuhi njema hapo ulipo.
tukubaliane kusipo.